Hapo. Lakini naomba maiki kwa baba hapa mbele. Mzee Kishil, yeye aliumia mguu, lakini katika kuumia huko akawa amesema mimi nimeamua kuokoka. This is one of the new believers. He broke his leg, but he really received Jesus when he's on bed.
No, asante sana. Egwadenyi nala Maasai.
He's saying, congratulations.
No, Gwadenyi. Akaewuo sinanu enewueji elakua apa paiumia maiumia apa tarehe 25 mwaka jana.
I broke my leg last year,
Ore taata netaa italia ajo ataa ake oltung'ani amu lele laewuo.
but I thank God today I can come to church.
Gwadenyi naleng.
No, last year, last year. But he is recovering and he is baptized. Amen. Nipende kukukaribisha, lakini sisi wenyeji tusimame, wageni wakae. Alafu tunaenda kuwakaribisha vizuri. Si ndio? Si ndio? Haya. Maita watu lakini isipokuwa wageni. Isipokuwa wageni wao watakaa. Tuko tayari? 1, 2, 3. Karibuni sana hapa Elohim Losikito, na Mungu awaonekanie. Amen. Amen. Mpe mkono mgeni, mkaribishe sana aweze kujisikia yuko nyumbani mwa Mungu. Amen. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisha wapendwa watumishi wa Mungu kutoka Marekani ambao ni wamishonari wa kanisa letu, Stephen pamoja na Joy, ambao Mungu amewapa neema wameweza kufika kwa ajili ya huduma hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa heshima hiyo kwanza ya kuchagua kanisa letu kwa nchi nzima ya Tanzania na kuitii sauti ya Mungu. Mimi sijawatafuta, hakuna mtu aliyoandikia barua, lakini wao wenyewe sauti ya Mungu iliwaambia nendeni Losikito. Na leo tuko nao. Nataka wote tutasimama, alafu tutaenda kupiga makofi na vigelegele kumshukuru Mungu kwa sababu yao. Amen. Bado sijaruhusu. Now we would like to invite our missionaries, Stephen and Joy. You can just get seated. Get seated. We just want to invite you. Get seated. Alafu tutaenda kuwakaribisha. Just this is to introduce you. You speak later. Yes. Kwa hiyo tuko tayari tuwakaribishe. Tumshukuru Mungu, na pia niliwaomba kwamba tuwe na sadaka ya shukrani kwa sababu ya huduma hii ambayo Mungu anatutendea. Si ni baraka eh? Kabisa. Kwa hiyo tutakuwa na sadaka yetu ya pili ya leo ni ya shukrani, lakini pia nitakwambia baadaye jambo lingine ambalo linaongozana na hiyo shukrani. Haleluya. Kwa hiyo nikisema tatu tunasimama wote alafu tunawakaribisha kwa makofi. 1, 2, 3. Makofi, makofi, vigelegele. Amen. Karibuni sana. Karibuni sana na Mungu awabariki. Karibuni sana. Karibuni nyumbani. Karibuni nyumbani. Welcome home. Naomba tukae wakati huu, naomba tutaendelea.
Wanasema ombeni jambo lolote mtakalo, na mimi Bwana nitawapa. Wanasema mtapewa, tafuteni mtaona, Kwa maana kila ombaye atapewa, maana kila atafutaye ataona, maana kila abishaye afunguliwa.
Tunainua mikono yetu kwa shukrani, tunashukuru Baba. Tunainua mikono yetu kwa shukrani, tunashukuru Baba. Tunakanyaga miguu yetu kwa shukrani, tunashukuru Baba. Tunakanyaga miguu yetu kwa shukrani, tunashukuru Baba. Furaha kubwa kubwa, furaha kubwa kabisa, furaha kubwa kuwa mtoto wako. Mimi mtoto wako. Tunainua mikono yetu kwa shukrani, tunashukuru Baba. Tunainua mikono yetu kwa shukrani, tunashukuru Baba. Tunakanyaga miguu yetu kwa shukrani, tunashukuru Baba. Tunakanyaga miguu yetu kwa shukrani, tunashukuru Baba. Furaha kubwa kubwa, furaha kubwa kabisa, furaha kubwa kuwa mtoto wako. Mimi mtoto wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuinue mikono yetu. Wale ambao wametoa fungu la 10, na ni heshima nikukaribisha hapa mbele tuweze kuomba kwa pamoja. Wakati unapeleka sadaka yako mbele, ni vizuri ukamwamini Mungu kwamba Mungu ndiye anayetoa baraka. Mungu wa mbinguni, mfalme mwaminifu, naliinua jina lako Bwana Yesu kwa sababu ya uweza wako. Tazama Mungu wa mbinguni, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu sana juu ya maisha yetu. Sante kwa sababu Bwana umetupa vitu, umetupa mali, umetupa fedha, umetupa mifugo, umetupa mazao, na vyote tumevileta mbele zako Mungu wetu kwa shukrani, kwa sadaka ya dhabihu. Tumeleta kwa fungu la 10 zaka pamoja na sadaka za hiari. Mungu wa pekee, tumesimama katika kiti chako cha enzi, tumesimama Bwana madhabahuni pako ili kuvileta vitu hivi mbele ya uso wako, kuvibariki na kuvitakasa ili vifae kuwepo katika utukufu wako kwenye kiti chako cha enzi. Wangapi wako tayari kusikia neno? Nauliza, wangapi wako tayari kusikia neno? Amen. So at this time I would like to invite our missionary Joy and Stephen, but mostly Joy, to come and give us the word of God. Karibu sana, tumpokee kwa makofi makubwa na vigelegele. Unamuonaje huyo Masai? Yes. Unamuonaje huyo Masai?
I just want to greet you again.
Na napenda kuwasalimu tena.
I say today the church is alive.
Na leo naona kanisa liko hai.
The church is alive.
Kanisa liko hai.
I don't think in the how many years I've been coming here?
Almost more than 10 years.
10, 11, 12 years. I have never seen the alive in this church like today.
Katika miaka 11 ya 12 nimekuwa nikija huku, sijawahi kuona kanisa limekuwa hai kama hivi sasa.
Amen. Amen.
Amen.
What happened?
Nini kimetokea?
What happened?
Nini kimetokea?
I think the Holy Spirit came here.
Lakini ni Roho Mtakatifu ameshuka.
Amen.
Amen.
I want to give you the word of God, but just before I do, I need somebody to do something.
Nahitaji niwape neno la Mungu kwenu nyote, lakini kabla nataka nimuite mtu mmoja afanye kitu fulani.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni Bahari ya maji baridi kabisa.
I was only there for a short time.
Na pale nilienda kwa muda mfupi tu.
How long you think they did it?
Je, unafikiri wamefanya hivyo kwa muda gani?
How long?
Nafikiri kwa muda gani?
How long you think?
Unafikiri walifanya hivyo kwa muda gani?
Can you do that for 1 hour?
Je, unaweza kufanya hivyo kwa lisali moja?
Stand up.
Hebu simama uniambie.
Can you go in the water for 1 hour?
Unaweza kwenda ndani ya maji ukazama kwa lisali moja?
You are wearing your full gear.
Na umevaa nguo za kijeshi.
All the military things you have on.
Na vile mizigo yote ya kijeshi umevaa.
Even your shoes, the big boots you have it on.
Hata zile buti kubwa unatakiwa uvae.
Can you last for 1 hour?
Je, utaweza kukaa kwa lisali moja majini?
They do it for 24 hours.
Wanafanya hivyo kwa masaa 24 asubuhi mpaka kesho asubuhi.
In the day and in the night, in the water.
Wanafanya hivyo usiku na mchana kwenye maji.
There's no light.
Hakuna mwanga.
There are the fish in that water.
Ni masamaki yamejaa kwenye maji,
Even the fish can bite you.
ambapo hata samaki anaweza akakung'ata.
The water is very cold.
Na maji yale ni ya baridi sana.
And how long do they do it?
Je, wanafanya hivyo kwa muda gani?
Until every single person
Ni mpaka kila mtu mmoja
is frozen.
ameganda kabisa,
I cannot move.
ambaye hawezi tena kufanya hivi, hawezi tena kufanya kujisogeza, ambapo mwili umeganda, ambapo mwili umekubali.
I cannot move anymore. Until my body surrenders. Do you understand?
Umeelewa?
Now let me show you what God showed me
Sasa naomba nikuonyeshe kitu, kwamba kile alichonionyesha Mungu hiyo siku,
that day. When we interlock our arms and our legs, this is why
wakati tunapounganisha miguu yetu na miguu yetu, inaonyesha
we as a believer in Jesus,
sisi kama Wakristo katika mwili wa Yesu,
for those of us who have accepted the Lord,
wale ambao wamempokea Bwana Yesu,
we have become part of a family.
tumekuwa mwili wa familia moja.
We have become part of a family.
Tumekuwa familia moja.
I cannot let go of my brother
Siwezi kumwacha ndugu yangu aondoke,
because we are the same community.
kwa sababu tumekuwa sisi ni jamii moja.
Community.
Tumekuwa jamii moja.
We are a family.
Sisi ni familia.
We go down together and we come up together as a believer in Jesus.
Tunakwenda chini pamoja, tunarudi pamoja. Kama muamini katika Yesu, kama una mateso, tunaseteka pamoja, tunakuja pamoja.
If you suffer, we suffer together. We come up together. You understand me?
Unanielewa?
As a believer in Jesus,
Kama muamini katika Yesu,
we are fighting force.
sisi ni wa maaskari hodari.
We need each other to survive.
Tunahitajiana ili tuweze kuishi,
Not only the physical, but the spiritual.
sio katika mwili huu unaonekana, lakini katika kiroho.
We need each other to survive
Tunahitajiana ili tuweze kuishi,
because the Christian walk is not easy.
kwa sababu katika ulimwengu wa Wakristo sio rahisi kuwa Mkristo aliyeokoka.
It is not easy.
Sio jambo rahisi kuokoka.
Dumb people come here and they tell you, it's so easy.
Na watu wanapokuja hapa wanakuambia ni rahisi sana,
Just say, yes, Jesus, and then you can be saved.
mwambie ndiyo Yesu, na hapo utakuwa salama.
Oh, that part is easy.
Hiyo jambo ni rahisi kumpokea Yesu.
That part is easy.
Kumpokea Yesu ni rahisi, lakini pale ambapo utakapoanza kushikana pamoja katika familia ya Kikristo, katika familia ya Mungu, si jambo rahisi sana,
But when you begin to lock together with a Christian family, the family of God, it is not an easy walk, because the devil is coming after you
kwa sababu shetani anakuja kwako ili kukusimamisha wewe.
to stop you. So we have to get together, and we cannot let one go.
Kwa hiyo lazima tuungane pamoja, na wala hatumwachi mmoja yeyote apotee.
We cannot let one go.
Hatumwachi mmoja apotee.
We let one go.
Hatumwachi hata mmoja apotee.
On Tuesday, you're going to have his funeral.
Na Jumanne mnaenda kufanya msiba ule kuzika.
He was in the church.
Alikuwa kanisani,
But we let him go.
Lakini tumemruhusu aondoke.
He wanted to quit.
Alitaka atoroke,
And somebody let him go.
lakini mtu mmoja akamwachia akapotea.
But what we need to do is to say, I am not letting you go.
Lakini tunachotakiwa kufanya ni kusema mimi sikuachii, sikuachii, sikuachii uende, sikuachii uondoke.
I am not letting you go. I am going. If you go, then I will go.
Kama ukienda basi na mimi nitaenda.
So I'm not going to let you go.
Kwa hiyo mimi siondoki na wewe uondoki.
You understand?
Umenielewa ninachosema?
We cannot.
Usiondoke.
We cannot let our brother and let our sister break loose from the family.
Hatutaweza kumwachia ndugu yetu, kumwachia dada yetu ili aondoke, apotee, aondoke kwenye familia.
Are you understanding?
Je, mnanielewa ninachozungumza?
When we remain a team,
Wakati tumebaki tumeshikana, ile timu ya kiaskari ambayo ndio kanisa la Mungu,
the SEAL team of the church of God, we can't
hatutaweza kumwachia yeyote apotee.
let anybody go. We are fortified.
Sisi tumeshikamanishwa.
We are a fortress.
Sisi tumeshikamanishwa.
We are strong together.
Sisi tuna nguvu tukiwa pamoja.
If you break it, something can come here.
Kama ukivunja ukajitoa, chochote kitakupata.
Don't let them go.
Usimwachie aondoke.
Stay connected.
Usimwachie arudi nyuma.
I won't let you go.
Usimwache aende, mshike.
You cannot quit because I got you.
Usimwache atoroke, kwa sababu nimekushika.
No, I'm not letting you.
No, hapana. Hapana, uondoki.
But then I get weak.
Lakini mimi nikianza kuwa dhaifu na mchungaji au ndugu yangu anaanza kuniruhusu nikate tamaa,
And then the pastor or my brother, he come, don't let me go. Don't let me go. Don't let me go.
ananiachia niondoke.
Don't let me go, Pastor.
Aha, anasema nataka kuondoka.
I want to quit. I want to quit.
Uondoki.
What? Tell me no.
Uondoki.
Tell me no.
Uondoki, hapana.
Ah!
Uondoki.
Ugh.
Uondoki.
Ah!
Uondoki.
I want to quit.
Uondoki.
Ah!
Uondoki.
Oh.
Amenizuia.
We are a fighting force
Sisi ni maaskari wanaopambana kama Wakristo, tukiwa pamoja katika kuunganishwa katika familia ya Mungu.
as Christians when we are together, interlocked in the family of God. Now the next thing, there were many boys here.
Na jambo lingine linalofuata, mliwaona vijana wengi hapa mbele,
There's power in number.
kuna nguvu katika idadi.
If I am by myself
Kama nikiwa peke yangu tu
and I don't call on the church member,
na wala siwaiti washirika wengine,
I cannot survive alone.
sitaweza kuishi peke yangu.
I need my brothers and my sisters.
Ninahitaji msaada wa ndugu yangu na dada yangu.
When I'm weak, I need to call my dad
Wakati niko dhaifu, nahitaji kumuita dada yangu na inahitaji kusema niombee, niombee, nimechoka, mimi ni dhaifu, niombee.
and I need to say, pray for me. Pray for me. I'm tired. I'm weak. Pray. And I can get strong.
Na hapo nitasimama imara.
There's power.
Kuna nguvu katika umoja.
Unity.
Umoja.
Unity gives us power
Umoja unatupa nguvu na pia faraja na kutupa nguvu.
and courage and strength. Unity, it builds trust.
Umoja inajenga kuaminiana, inajenga jamii.
It builds community. We can achieve all things through Christ who strengthens me.
Tunaweza tu kufanikiwa au kuweza kupitia vitu vyote tunavyohitaji kwa kupitia Yesu anayetutia nguvu, kama tuko pamoja.
If we are together. I understand that sometimes in the church
Ninaelewa kwamba wakati mwingine katika kanisa
there are maybe some people who are fighting against each other.
kuna watu baadhi ambao wanapigana na kugombana na wengine, lakini Mungu anasema leo hii, leo hii, tubu, tubu.
God says, today, today, repent, repent. If you're fighting with your brother
Kama unagondana na ndugu yako
and you are not in unity, God is telling you today, repent.
na wana huna umoja na wenzako, Mungu anakuambia leo tubu.
In the church, we cannot be fighting our brother and our sister.
Katika kanisa hatutakiwi kuwa tunagombana, kugombana na ndugu zako na dada zako.
Today, you go and ask Forgiveness.
Leo hii Nenda kapatane uombe msamaha.
And let's stay united.
Na tuweze kukaa pamoja. Tubaki tumeunganishwa.
If we are not united,
Kama hatujaweza kuunganishwa, tutaenda chini wote na wala hatutaweza kurudi juu.
we can all go down and we won't come up. But if we can stay connected, if we stay connected, then we can go down together and we can come up together.
Lakini kama tumeshikamana, kama tukishikamana, tutaenda kwa pamoja, tutarudi kwa pamoja.
Amen.
Amen.
I told those guys to go down,
Nimewaambia wale vijana wazame majini,
and they didn't know how long
na wakujua na waweka muda gani
that they are going to be in that water.
ya kwamba wanaenda kukaa majini muda gani.
Just like this, floating, floating.
Wako hivi tu kama wanakufa.
Then I told them, come up.
Nikawaita tena, panda juu,
And I didn't tell them how long they could stay up.
na sikuwaambia kwamba muda gani watakaa bila kuingia majini.
Maybe they thought that they can come up and take, ooh, it's over.
Labda walifikiri ya kwamba wanaweza wakasema huu imeisha, imeisha.
It's over. But they say, go down again.
Lakini nimewaambia nenda majini tena, zama tena.
Go down again. Every 15 minutes,
Kila baada ya dakika 15 kamanda anawaambia wazame majini.
the commander would tell them to go down. They would come up for 1 minute.
Wanatoka juu kwa dakika moja.
Now go down again.
Anaambiwa tena nenda majini.
Our training, our trials, our tribulation
Na mafunzo haya na majaribu yetu na hata magumu tunayokutana naye, dhiki, yanaendelea kukua, yanaendelea kuwepo mpaka ile siku ambaye Yesu ataenda kurudi duniani.
will continue until the day of Jesus. I'm here to encourage you. You cannot go down and come up without your brother, without your sister.
Hautaweza kuachwa kule, utaingia chini na utakuja. Dhiki inakuja na kurudi. Hata ukimchukia dada yako, nataka nikuambie leo
I'm telling you today that you cannot be discouraged when you have a hard time.
kwamba usikatishwe tamaa. Wakati unapokuwa na magumu, lazima ujue kwamba Mungu yupo kwa ajili yako, ambaye amekupa majaribu.
You have to know that God may be giving you test. He may tell you, go down there.
Anaweza akakwambia tena ingia majini.
You don't know when the trial is over.
Hujui majaribu yako yanaisha lini.
You don't know if you can come up for air.
Hujui kama utakuja labda milele.
It's sometimes it seems you have one problem after another.
Lakini wakati mwingine ni wakati unaonekana ya kwamba una tatizo moja, ya kwamba jaribu linakuja, linapita, linakuja.
And you say, God, how long?
Na unaposema Mungu, Bwana Mungu, nitakaa kwenye dhiki mpaka lini?
How long can I do this?
Nitabaki kwenye dhiki mpaka lini?
Then he tells you, come up.
Hivyo anakuambia njoo.
And you think you're going to get a break from God.
Na unaona ya kwamba labda utaenda kupata nafuu fulani,
And you think that there is no more trial, even for a minute.
ya kwamba majaribu yameisha, labda kwa dakika moja.
But then God said, go down.
Lakini Mungu anasema zama majini, nenda tena.
Go down again. I got another test for you.
Na hapo nimepata jaribu lingine kwako,
Because I have the Satan is walking around here.
kwa sababu shetani anatembea tembea hapa.
And if you are not strong enough, you are falling to the devil.
Na kama wewe huna nguvu, unarudi tena, shetani anakuchukua.
Unless you are united with other people of God.
Mpaka hapo tu kama umeshikamana. Ukiwa umeshikamana na watu wengine wa Mungu, mpaka pale utakapoweza kushinda majaribu.
Unless you can stand the trial. If you can suffer for the Lord.
Kama unaweza kuteseka kwa ajili ya Bwana.
He said to go down.
Anasema zama majini.
But he didn't tell you how long your suffering is.
Lakini haja kuambia unakwenda kuteseka kwa muda gani.
It seemed like you're down there for a long time.
Inaonekana kwamba unakuwepo pale kwa muda mrefu sana.
You think we don't go through it.
Unafikiria kwamba sisi hatupitii majaribu
As the people of God, the pastors of God, we can go down many times.
kama watu wa Mungu hapa, hata wachungaji wa Mungu tunaenda majaribu chini mara nyingi sana.
But we have to look like
Lakini lazima tuonekane kwamba hatuna matatizo yoyote, kwa sababu unatutazama.
we are not having any problem because you are watching us. If you see us weak,
Jama, unatuona tuko na udhaifu,
then you cannot make it.
na wewe hautaweza kushinda.
We have to be strong.
Lazima tuwe imara kabisa kwa ajili ya Bwana.
So God has taken us down many times.
Maana Bwana ametuingiza katika majaribu mara nyingi sana.
He's taken us down very hard time
Ametupeleka kwenye majaribu mara nyingi sana. Tumepita magumu mara nyingi sana.
because we have to lead a people
Kwa sababu lazima tuongoze watu.
to stay down and come up.
Lazima tuwaelekeze waweze kusimama Na waweze kusimama na kuweza kusimama wameunganishwa.
and stay connected. And I told you, wait a minute.
Na nimekueleza, naomba usubiri kidogo.
Are you getting this? Are you getting it?
Je, mnanielewa?
Yes?
Mnanielewa? Ndiyo, mnanielewa?
Hallelujah.
Hallelujah.
We have to let our bodies come until they are frozen.
Lazima tuhakikishe kwamba miili yetu imepanda wakati zimeoza kabisa.
24 hours,
Masaa 24 usiku na mchana,
day and night, we have to fight the enemy.
lazima tupambane na shetani.
We have to train in that cold water.
Lazima tupate mafunzo. Tunateseka kwenye maji yale ya baridi.
We have to go down and come up until our body is frozen.
Lazima tuzame na kurudi tena mpaka miili yetu imeganda.
When our body is frozen, this is the point of pure surrender.
Wakati miili yetu imeganda, huu ni wakati ambapo sasa tumejitoa.
Surrender to God.
Tumejitoa kwa Mungu.
Total surrender.
Tumesimama kabisa.
Not just I'm a Christian.
Na sio kwamba tu mimi ni Mkristo.
I'm a Christian.
Mimi ni Mkristo tu.
I'm surrendered.
Mimi nimejitoa kamilifu.
Nothing stop me now.
Nimejitoa kamilifu. Hakuna kitakacho nirudisha nyuma.
I'm surrendered.
Mimi nimejitoa kwake.
I have been tested.
Mimi nimejaribiwa.
And I have been tried.
Na nimejaribiwa.
And I can go down.
Ninakwenda chini na ninarudi juu.
And I can come up. And I can stay connected.
Ninasimama nimeshikiliwa kwa sababu ninajua Mungu atanisaidia.
Because I know God will help me to the point of surrender.
Hallelujah. Ambapo unatakiwa kujitoa kwa Mungu.
This training requires discipline.
Mafunzo haya yanahitaji nidhamu ya hali ya juu.
It's over and over and over and over.
Maana yake inarudia, unarudia, unarudia
Go around, turn around.
na rugeuka, tembea mbele, zama majini kwenye kilindi, geuka upande huu, nenda zama, geuka upande huu, nenda zama, masaa 24.
Go deeper. Turn around. Go deeper. Turn around. Go deeper. 24 hours. You see, our world is a battleground.
Unaona, ulimwengu huu ni ulimwengu wa vita,
Our testing is not finished
kwa sababu majaribu yetu hayajafika mwisho
until we totally surrender.
mpaka pale tutakapokuwa tumejitoa kikamilifu.
And our total surrender
Na kujitoa kamilifu kabisa ni wakati ule ambapo tumemwona Yesu.
is the day we can see Jesus. So until then, this is a battlefield.
Mpaka hapo, maana hapa ni uwanja wa vita tu, maana ni vita vya kuendelea, kwa sababu shetani kamwe hanyamazi.
And it's a constant battle. The devil does not stop. The devil does not stop.
Shetani hasimami, hasimami.
He doesn't stop. If you stop, even for a moment,
Kama wewe ukaacha, ukasimama tu sekunde chache,
if you let go, he comes right in.
kama ukijitoa tu, anaingia saa hiyo hiyo kwako.
Don't give it to him.
Usimpe nafasi shetani, kwa sababu anaangalia, nitapataje nipite nimpate, nitapita wapi nimpate.
He's watching. Where can I get in? Where can I get in? Don't give it to him.
Usimpe nafasi.
Don't think of the things of the world as wonderful.
Usiwaze mambo ya dunia hii.
You might have new things, new dresses, a new car, a new camera, a new phone.
Unaweza ukawa na vitu vipya, unaweza ukawa na nguo mpya, unaweza ukawa na gari mpya, labda ukawa na kamera mpya, labda simu mpya.
Don't worry about it.
Usiogope juu ya vitu hivyo, kwa sababu hivyo ni vitu vya dunia hii.
It's a thing of the world. God said those are nothing.
Mungu anasema hivi sio chochote, hivyo ni vitu vya dunia.
Those are the things of the world. I'm not telling them not to have a phone.
Sikuambii kwamba usinunue simu, lakini nakuambia usivitumainie hadi umsahau Mungu.
I'm telling them not to trust. I'm telling you to trust God who made everything and never lose sight.
Mpe Mungu tumaini lako, kwa sababu yeye ametengeneza kila kitu, na usikose mwelekeo.
So your training is over and over and over
Kwa hiyo mafunzo yako ni kila siku, kila siku, kila siku, mpaka Yesu atakaporudi.
until Jesus comes. So don't think, why me, Lord?
Kwa hiyo usifikiri, kwa nini mimi tu mateso?
Why?
Kwa nini mimi tu?
I'm suffering.
Kwa nini mimi tu ndio nateseka?
You're suffering because you're in training.
Unateseka kwa sababu wewe upo kwenye mafunzo.
You're in training.
Kwa sababu upo kwenye mafunzo.
You're being disciplined.
Unaendelea kupewa, kuadibishwa.
God is bringing you up to a bigger level.
Maana Mungu anataka kuinue kwenye kiwango cha juu.
And then you will suffer some more.
Na ndio maana unapitia mateso.
That doesn't mean that there won't be a time where you can take a rest.
Lakini haimaanishi kwamba hakuna muda ambapo utapumzika kidogo.
But it will be a short while.
Lakini mapumziko ni kwa muda mfupi sana.
He will give you strength.
Yeye atakupa nguvu.
And then the devil, I mean, not the devil. Then the commander says, go deeper.
Lakini yule kamanda anasema zama tena.
Go deeper.
Nenda zama.
Go deeper.
Zama zaidi.
But I will drown there.
Na pale utaanza kunywa maji na kushindwa kupumua.
That's where the danger is.
Ndio maana hatari yake ni kwamba
When you are in the deep waters,
kama ukiwa kwenye kilindi cha maji,
that's where the danger is.
ndio hapo ambapo hatari ipo.
Jesus told those fishermen, launch out into the deep.
Yesu akawaambia wale wavuvi, nendeni zama kilindini, nenda kilindini.
That's where the danger is.
Hapo ndipo hatari ilipo.
When you're down there by the sand, it's only this big water.
Kama ukiwa pale chini, Mungu pale ukiwa chini ya bahari, ni sio maji kidogo hivi,
But now you got to go back.
lakini sasa unaenda
And the water, you cannot stand up.
na ndani ya maji imekufunika, maji yote yamekufunika, huwezi kusimama.
You can only float like this.
Utakuwa tu unafanya hivi, maji yamekufunika mwili mzima, lakini bado unaambiwa zama kilindini, na hapo mawimbi yanakuja juu yako,
And they say, go deeper. And the waves coming over you. And when they come over you,
na yale mawimbi yanapotembea juu ya mwili wako, unajikuta unafunjwa kupumua, unakunywa maji.
you can drown. Then the commander tells you, hold your head up.
Na hapo kamanda anakuambia tena, haya, nyanyua kichwa chako juu, inua kichwa chako juu.
Hold your head up. If you don't hold your head up, you will drown.
Kama uinui kichwa chako, utakufa, utakunywa maji, utanyongwa.
My buddy here, he's not holding his head up.
Maana mwili wangu hapa, kwa sababu haujashikamana na wenzako, ni dhaifu, ni dhaifu, amechoka, amechoka, ni amechoka, na mtupa.
He's weak. He's tired. He's tired. I got to pull him up. Hold your head up, Pastor.
Inua kichwa chako juu, inua kichwa chako juu.
Hold your head up. Church, hold your head up.
Kanisa, inua kichwa chako juu, inua nguvu yako juu.
Hold your head up.
Haleluya.
Up above the water.
Inua kichwa chako juu ya maji, inua kichwa chako juu ya majaribu.
Up above the waves. And these waves, they come from behind.
Na yale mawimbi ya majaribu yanapokuja kutoka nyuma,
Just like the devil.
kama vile shetani anavyokuja,
You get in a dangerous place.
maana upo katika wakati wa hatari
Fear can take you.
ambapo anaweza akakuchukua.
And then you don't hold your head.
Na kama unyanyui kichwa chako juu,
You don't look to Jesus.
humwangalii Yesu, labda unafanya hivi tu, labda nataka kulala.
Maybe you do like this. I want to sleep. Hold your head up.
Inua kichwa chako juu,
Hold your head up.
inua kichwa chako juu.
No matter what you're going through, put your head out.
Haijalishi unapitia mateso gani, inua kichwa chako juu.
Out of the water.
Hapo inua kichwa chako juu ya majaribu ya maji.
There's nobody that can help you in the deep water.
Hakuna yeyote ambaye ataweza kusaidia ukiwa kwenye kilindi cha maji, lakini Yesu yupo.
Nobody but Jesus. Jesus is the only one
Yesu peke yake ndiye atakusaidia ukiwa kwenye majaribu.
that can help you. He's saying, look up.
Anasema angalia juu, tazama juu, usimkose kumtazama, yupo.
Look up. Don't lose sight on me. Don't lose sight on me.
Usikose mwelekeo, mtazame, usiache kunitazama.
Hold your head up. Look to Jesus.
Inua kichwa chako juu kwa Yesu, maana mawimbi yatakuja, lakini hautakufa.
The wave will come, but you will not drown. Hold your head up.
Inua kichwa chako juu,
Satan is looking
maana shetani anakutazama kwa ajili yako, anakutafuta.
for you. Don't let him have
Usimruhusu akupate.
you. One of the things
Mojawapo ya mambo muhimu
I told you, there was three people there.
ambapo nimekueleza kuna watu watatu, maana kuna kamanda na Yesu ambaye ndio Yesu.
The commander, Jesus, who is the commander is God.
Maana kamanda ni Mungu mwenyewe
Jesus is the doctor,
na Yesu ni daktari
and the Holy Spirit is the chief.
na Roho Mtakatifu ndiye chifu.
Three people are waiting.
Watu watatu ambao nimekueleza walikuwa kila asubuhi wanakutazama.
They are watching you every moment. The doctor is Standing by.
Kila siku wanakutazama.
Doctor is Jesus.
Maana daktari wetu Yesu yupo.
If you have some problem, Jesus is there.
Unapokuwa na matatizo, Yesu yupo pale kwa ajili yako.
Jesus is there.
Yesu yupo.
Jesus is there.
Yesu yupo.
He's standing here.
Yupo hapa sasa hivi.
And God the Father, He's watching over you every second.
Na Mungu Baba yeye anakutazama tu. Kila dakika anakutazama.
He says, you are never alone.
Anasema hivi, wewe kamwe hauko peke yako.
You are never alone.
Hauko peke yako.
I said to hold your head up.
Na kuambia inua kichwa chako juu.
We are watching.
Maana tunatazamwa.
God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
After those 24 hours,
Baada ya masaa 24,
after they are finished,
baada ya kwamba wamekamilisha zoezi,
you cannot walk.
huwezi kutembea.
But when your body
Wakati mwili wako unapokuwa umeganda huwezi kutembea.
the commander will come over to you.
Na yule kamanda sasa anakuja kwako.
And he will put something here.
Hapo utakapokuwa umeshinda, anakuja na taji, anakuvalisha taji hapa.
It's called a trident.
Ambayo inaitwa nyota.
It is the insignia for
ambayo ni alama ya nyota ya ushindi kwa mwanajeshi.
the Navy Seal. Those who have completed the training,
Wale watakaomaliza mafunzo salama,
they have now been designated
wanakwenda kupewa tuzo ya heshima
as a United States Navy SEAL.
kama pale sasa anaitwa ni mwanajeshi aliyefuzu wa Amerika,
The most elite special forces
ambapo sasa ni askari maalum kabisa wa heshima na utukufu wa juu, na ambapo ni katika dunia nzima.
on the planet. When you come up from your trials and you complete your training, that's when the Lord can say, well done, well done.
Kama ukishinda kutoka katika majaribu yako, ukaweza kushinda vita, ndipo Mungu atakaposema ndiyo, hongera, hongera.
And he will put the insignia on your chest.
Alafu anakuvisha ile taji, anakupa ile nyota kwenye kifua chako.
Well done.
Hongera, maana wewe
You are now a Navy SEAL
sasa umekuwa askari wa vita.
in the church.
Na katika kanisa sisi ndio hao maaskari wa vita.
We are those SEALs. Come up.
Come up.
Don't quit.
Njoo, usikate tamaa.
You need to finish your training.
Unahitaji kumaliza mafunzo yako.
You are now a Navy SEAL
Maana wewe sasa, ninyi sasa ni askari wa vita katika jeshi la Mungu.
in the army of the Lord. You have finished your training.
Kwa sababu wewe umemaliza mafunzo, umeweza kuvumilia.
You have endured.
Wakapandishwa cheo kwa jina la Yesu. Kuna mtu hapa anahitaji apandishwe cheo, anahitaji apandishwe cheo. Mungu wa mbinguni, inua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema na Mungu, unainuliwa, unainuliwa. Endelea kuomba, msinyamaze. Cheo chako kilichoinama kiinuliwe juu, kichwa kilichoinama kiinuliwe juu kwa jina la Yesu. Magoti yaliyolegea, magoti yako yaliyolegea yainuliwe juu, yainuliwe juu, yainuliwe juu kwa jina la Yesu. Moyo ulioinama, uliokata tamaa, uinuliwe juu mchana wa leo katika jina la Yesu. Uwezo wa Yesu kufunike, nguvu ya Yesu kufunike, utukufu wa Yesu kufunike, uwezo wa Yesu kufunike, mamlaka ya Yesu juu yako. Nguvu itokayo kwako, ule utukufu utokao kwako, ile mamlaka itokayo kwako Yesu. Wape watu wako uvumilivu, washikamanishe Bwana, washikamanishe watu wako, washikamanishe pamoja kanisa lako na mwili wako Bwana. Nguvu yako Mungu wa pekee, uweza wako mfalme mwaminifu, kwa jina la Yesu. Utukufu wako Bwana ukaonekane kwa jina la Yesu. Uponyaji na uzima kwa jina la Yesu. Uweza wako, uweza wako, uweza wako, uweza wako, karibu maisha ya watu hawa pate kuharibika kwa jina la Yesu. Kwamba uonekane mfalme, kwamba uonekane Mungu wa pekee. Bwana anaenda kukupa ushindi. Bwana anaenda kukuinua. Bwana anaenda kukuinua. Bwana anaenda kukuinua kwa jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Bwana anaenda kukuinua. Bwana anaenda kukuinua. Bwana anaenda kukuinua kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapita, tunapita haraka haraka, tunapita haraka haraka. Bwana Mungu wa pekee, Bwana Yesu Kristo, yule mwenye uweza, yule mwenye nguvu, yule ambaye analeta uvumilivu, aingie.
Ndani yako, yule aletaye saburi, yule aletaye ushindi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya Yesu juu yako, neema ya Yesu juu yako, neema ya Yesu juu yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ipite damu ya Yesu, ulinzi wa Yesu, wa Roho Mtakatifu.